Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema Yesu ameweza kuifanya, amesema tufurahie na kuishangilia. Na leo kutoka wakati ambapo nimeingia mahali hapa nimekuta ni siku ya shukrani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono wake umetubeba kutoka Januari, Jumapili ya kwanza tulipoingia mahali hapa, ni neema ya Mungu imetufikisha siku hii ya leo, Jumapili ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni shukrani mbele za Mungu. So leo naenda ni himizo tu kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu. Tutaingia kwa Biblia zetu, tutasoma Luka 17. Luka 17 tanzia mstari wa 11. Maandiko inasema hivi: Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Bwana Yesu asifiwe. Naenda kujifunza ni kwa sababu ya ni himizo tu kwa sababu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Vile tumesoma maandiko haya inasema ya kwamba Yesu alipokuwa njia akienda Yerusalemu alikutana na watu 10. Pengine wale 10 ni sisi tuko hapa. Na hawa watu 10 hawakuwa sawa, walikuwa na tatizo ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ambalo walikuwa nalo lilikuwa ni tatizo la ukoma. Na kwa huo ukoma wao, walipomuona Yesu waliweza kupaza sauti, kwa sababu walijua huyu ndio tabibu wa kweli. Wanapokutana na Yesu kuna jambo lazima libadilike. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika maisha yetu, katika safari ambayo tumeanza mwaka ilipoanza, umekutana na mambo gani? Ama wewe katika hali yako ulikuwa katika hali gani? Hawa wapendwa walikuwa na ukoma. Wewe labda umekuwa mgonjwa, ulikuwa unahitaji karo, ulikuwa unahitaji rent. Na katika hayo yote uliweza kupaza sauti, kwa sababu Yesu ndio kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya mwaka mzima ulijikuta katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ulipopaza sauti kama Petero, wakati alipomwona Yesu akitembea juu ya maji, aliweza kusema, alimuita Yesu akamwambia, niruhusu nami nikuje. Lakini wakati alikuwa anakuja akitembea juu ya maji, aliweza kusikia sauti ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuzama. Lakini alipomuita Yesu tena, Yesu hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nasi katika safari ya mwaka huu wote tumepitia katika challenges mingi, changamoto mingi, na tulimuita Yesu. Baada ya Yesu kutuonekania, tumefanya nini? Ama tunakuja kumwambia nini? Maandiko inatuambia mahali hapa ya kwamba walikuwa watu 10 wenye ukoma. Na jinsi waliambiwa waende wakajionyeshe kwa makuhani, sidhani hata kama walikuwa wamefika kwa makuhani. Wakaona wakiwa wanatembea, wakajisikia tu wanaanza kupona, wakaangalia wakaona wametakasika, wamepona. Lakini mmoja ndani ya moyo wake alisema, hapana, si jambo la kawaida.
Wacha nirudi nikapeleke shukrani zangu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa na watoto, hasa wazazi, watoto wamekuwa wasumbufu, ukamuita Mungu, amekutetea. Uko na jambo la kumshukuru Mungu. Lakini najua watu wengi ni nasemange si sisi pekee yetu, ilianzia pale mwanzo wana Israeli. Wakati ambapo walikuwa kwenye shida, walikuwa na mnung'unikia Musa ya kwamba ulituleta hapa tufie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu amewatengenezea njia, unaona walikuwa wanasema kwamba wakati walipokuwa Misri walikuwa naona kulikuwa na makaburi wanaweza zikwa mahali pale, waliona tu vitu hizo tu vitu mbaya mbaya ndio walikuwa naona. Lakini Mungu aliona mateso yao akawaokoa. So katika hali ya kuwaokoa wakajikuta wako katikati. Bwana Yesu asifiwe. Walijikuta wako katikati, unaangalianga mbele unaona bahari ya Shamu, ukiangalia nyuma unaona maadui wanakufuata, unashindwa uende wapi. Lakini unapomuita Yesu anatengeneza njia. Lakini kwa ajili ya kawaida mwanadamu, njia inapopatikana, badala tumshukuru Mungu, tena tunaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita tu alafu bado badala tukumbuke ile Mungu alitutendea, tunaanza kunung'unika, mbona niko hivi, mbona niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukue kama huyu Msamaria mmoja ambaye yeye alikuwa mgeni, kama kwa umati huu labda kuna mgeni ambao kuna kitu ameona Mungu amemtendea, akuja aseme ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa na shukrani mbele za Yesu, aliona sikukuwa hivi. Na wale wengine I think walijua Yesu, so waliona ni kitu tu ya kawaida, wakaendelea na shughuli zao, si wameponywa, hakuna haja ya kurudi kusema asanti. Lakini nasi kama Wakristo leo hii tumekusanyika mahali hapa, tumeleta shukrani zetu mbele za Mungu, maana ni kwa neema yake ametufikisha umbali huu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru wakati ambapo yanakuja magumu, yanakuja vipi, unashukuru Mungu. Wakati unashukuru Mungu, anaona uko na shukrani ndani ya moyo wako, anakubariki na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale wenye walikuwa na talanta, ule mwenye aliona alipewa moja hakuifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si kulikuwa na mwingine alipewa talanta, zilikuwa ngapi? Class. Kuna mwenye alipewa 10 ama ni 5? 5, mwingine akapewa 3, mwingine akapewa, na wale walipewa mingi, kuna mmoja aliona hii yangu ni kidogo, akaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ule aliona yake ile ni mingi, akaifanyisha kazi. So wakati Mungu anakubariki, tukuwe na shukurani. Na shukurani unaweza kumtolea Mungu kwa njia mbalimbali. Kuna wakati mwingine unaweza jitoa tu kama dhabihu, unamshukuru Mungu. Umejitoa tu kwa kazi ya Mungu. Unasema tu Mungu, nimejitoa kama dhabihu. Kwa sababu ukiangalia yale Mungu amekutendea, hatuwezi tukamlipa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukianza kufikiri na utamlipa na nini, na vyote ni mali yake. Kuna kitu tunaweza kumlipa nayo Mungu? Ni kumshukuru tu. Kwa hivyo leo hii Jumapili hii ya leo ni Jumapili ya mwisho. Mungu ametembea nasi wakati tulianza safari. Kwa safari niwaambia watu kuna milima na mabonde. Kuna wakati tumeteremuka, kuna wakati tumekuwa wagonjwa mpaka tukaona tunaenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo ameweza kutuponya. Kristo ametuinua kutoka kiwango kingine kimoja hadi kingine. Na labda wakati mwaka ilipokuwa ikianza, kuna yale mambo maagano ambayo unaekanga na Mungu ya kwamba Mungu, naomba unifanyie hii, unifanyie hii, unifanyie hii, unisaidie nikaweze kutimiza haya. Na yaweza enda ikawa kufikia leo, unaona ni Jumapili ya mwisho, umebaki labda siku 3 mwaka iishe, hayajatimika, bado kuna nafasi. Mshukuru Mungu kwa sababu ni neema yake imekubeba, amekupatia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako wagonjwa, wengine hata wanalia saa hii, wakati ambapo sisi tuko kanisani, tuko na wakati wa nafasi ya kumshukuru Mungu. Kuna mtu ndani ya moyo wake ako na huzuni, analia kwa sababu ya hali ambayo anapitia. Lakini neema ya Mungu imetubeba, Mungu ametufikisha umbali huu, anasema tumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukimalizia na kitabu cha First Thessalonians chapter 5. Hiyo nafikiri kila mtu anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kila mmoja anaijua vile inasema. Inasema aje? Bwana Yesu asifiwe. Chapter 5 verse 18. Maandiko inasema, Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tushukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo labda kuna yale mambo ulikuwa umekadiria, unasema nataka kufanya hii, nataka kufanya hii, haijafanyika. Mungu alijua ya kwamba kuna wakati ambapo tutakuwa tukitamani kitu lakini haitatendeka jinsi tunataka. Anasema tumshukuru. So leo hii ni Jumapili ya shukrani. Mshukuru Mungu hata kwa yale ambayo ulikuwa unaomba hayajatendeka. Mshukuru Mungu kwa ile ambayo unatarajia bado mbele, kwa sababu bado tuko na masiku. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu pia kwa yale ambayo amekutendea. Kuna mwingine Mungu amemtendea makubwa yenye hata akisimama labda ni machozi tu inaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amelinda watoto wako. Mungu amekulinda kazini. Kuna wengine wamevutwa kazi, lakini we Mungu amekusimamisha. Umepitia kwa vita, ni Mungu amekupigania. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwa Zaburi, I think ni 124, ya kwamba kama si Mungu Israeli inasema sasa maadui wangetumeza tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha ya kawaida ujuangi hata maadui wanakuwinda aje. Ni Mungu anakuokoa. Ile kitabu inasemanga ni ya pasta. Nilikuja kudhihirisha ya kwamba tunalindwa na nguvu za ajabu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna wakati unapitianga tu unafanya tu vitu zako, lakini kumbe kuna watu wengi wako against wewe. Unapigwa vita zingine zenye ungefunuliwa uone, haungeamini. So ni kumshukuru Mungu kwa sababu anakupitisha hayo yote. Wakati mwingine unapitia kwa moto. Ushaipitia kwa moto? Labda si moto tu ya kawaida, hali inakupitisha kwa moto, lakini Mungu anakupitisha, hauteketei. Vile Mungu aliweza kuwaokoa Shadrach, Meshach na Abednego, walitoka hata nguo zao hazikuwa zinanuka moshi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anakulinda na hayo yote. Kwa hivyo leo hii ni kumshukuru, ni kumwambia tu Mungu asanti. Ni neema yake imetubeba, ametuponya, ametutetea, ametupigania. Hata unashindwa utasema nini mbele zake, lakini anasema tu tumshukuru. Ukimshukuru Mungu umempa kila kitu, utukufu wote namrudia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unajiuliza ya kwamba sasa labda hata kuna wazazi kama my brother na wengine watoto wamefanya mtihani, unaanza kujiuliza itakuwaje. Mshukuru Mungu kwa hiyo. Mimi nilijifunza kitu ya maandiko inasema ya kwamba tusifadhaike moyoni mwetu. Kama ni Mungu amesema, mimi wanaambia Mungu kama ni wewe umesema. Kuna wakati nilikuwa kwa hali ngumu tu hii mwaka. Bili ya school fees imekuja 90,000. Mimi sijaishika 90,000 mara moja hivi ati ni pesa zangu. Lakini Mungu alitengeneza njia, sikulipa hizo 90. Usifikirie nilipata hizo 90. Mungu alitengeneza njia na mtoto akasoma na akafanya mpaka mtihani wake wa mwisho. Nashukuru Mungu. Angalia wale mlianza nao mwaka, mlianza mkiwa wengi, lakini wengine wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutetea mahali ambapo unaona ni pagumu. Nilikuwa naambia mpendwa mmoja juzi, nilikuwa nasema nilishikwa. Nikaambia Mungu alikupeleka mahali pale uende ukahubirie watu kama Paulo na Sila vile walienda mahali pale. Usinungunike kwa kila kitu tu imetendeka tunanungunika. Shukuru Mungu amekupeleka mahali pale. Ombea wapendwa wale, kwa sababu tukiwa nje hata tujuangi ndani kuna kaje. Ujue wale wako ndani wanapitia hali gani. Wakati mwingine labda ni mpendwa wako kwa mgonjwa hospitali, ukienda kumuona unaona vile watu wako wagonjwa, unashukuru Mungu kwa uhai, unashukuru Mungu kwa kukupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu anaweza kukupitisha kwa hali ambayo unaona ni ngumu, ndio ukuwe ushuhuda kwa watu wale wengine. Ndio maandiko inatuambia tushukuru kwa kila jambo. Ukipitia magumu, shukuru Mungu. Ambia Mungu tu ni wewe unanipitisha katika haya. Na alimwambia Yoshua ya kwamba nitakuwa na wewe popote utakapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambianga Mungu enda nami. Siku imeanza, sijui siku iko aje. Enda na mimi. Na Mungu anatembea na wewe. Ikifika jioni ni shukurani tu mbele za Mungu kwa sababu amekupitisha kwa ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine hata pale ambapo tunaishi ama kwa jamii, kuna vitu zinafanyika, kuna wachawi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wachawi si wako, hujui wamekuroga aje ama wamekufanya nini, lakini neema ya Mungu inakubeba, wanakupitisha, Mungu anakupitisha, unapitia hayo, ndio ile unasikia umelindwa. Mama Region anapenda kuomba hiyo maombi ati umetulinda katika hatari za mwili na za roho yenye wewe haukujua, lakini Mungu amekulinda akakupitisha. Kwa hiyo kuna yale ambayo adui alikuwa amekupangia makubwa, lakini haukufunuliwa ukayaona. Mungu akakuokoa kwa hayo. Kwa hivyo leo ni shukurani tu mbele za Mungu.
Tumshukuru Mungu. Kama utajitoa kama dhabihu, umsifu Mungu ukimshukuru kwa hali zote. Kama ni kuomba, omba ukishukuru Mungu. Kila kitu ambacho tutafanya leo, tufanye tukiwa na shukrani moyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, nashukuru kwa kunisikiza na Mungu wa neema akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia tu mahali pale, mkaweze kubarikiwa. Asante.